My name is Pastor Maombi Mungai. Welcome to my YouTube channel, PST Maombi Mungai. Subscribe and see more videos. Leo tunakuja kufunza about marriages. Kwa nini watoto wanakuwa watoto 12, unakuta watatu wako na progress, hao wengine ni useless ama wajisaidii ama kukunywa pombe without knowing the reason. Leo nimekuja kufunza wamama na wazee na wanaotarajia kuoa. If you need children who are blessing to you, when you are doing sex with your partner, be very careful, msiwe na uchungu kwa mwingine. Because the time unafanya sex ama tendo la ndoa ukiwa na uchungu na mwenzako, usiexpect Mungu anakuwa pale. No. Wakati sex mnafanya kama furahiana, malaika huwa wanashangilia wakiandika notes kusema vile hiyo ndoa yenu iko sawa, ndio mbarikiwe na Mungu wetu. Lakini the time mna mahasira na fujo when you are doing sex ama tendo la ndoa, matarajio yenyu shetani huwa anakuwa ndani ndani wakati mnafanya hiyo tendo la ndoa, huwa anakuwa rifari wenyu na ni walifari wa maovu. Wakati anakuwa rifari wa maovu, wakati mnafanya tendo la ndoa, mkipata mtoto na mkiwa mmekasirishana, mtapata mtoto wa laana, hana baraka, because hata tendo la ndoa shetani alikuwa wakati mlikuwa anashughulika mpate mtoto. Na huyo ndio mtoto unakuta watoto wengi hawajisaidii kwa familia. Juu wewe mwenyewe hata ukifanya hiyo tendo la ndoa ulikuwa na fujo na kisirani. Ingine, watoto wale wana benefit na wanasaidika katika ndoa wakati tendo la ndoa linafanyika kwa uzuri, ni watoto wale unaona wanazaliwa wakiwa na progress. Unaona mtoto anafanya kitu shule ana progress, anaenda afanya biashara na progress, akienda pale ana succeed, ako mpaka na favor. Wewe ambao uko na hizo shida, please, ambao wewe hujaoa, ambao maybe ulifanya tendo la ndoa na mafujo na masirani, omba msamaha na uombe Mungu abariki huyo mtoto ambaye anapitia, because you are the source of your problems. Barikiwa sana na ushinde vyema. God bless you.